Rais William Ruto ameongoza viongozi serikalini katika maombi ya kitaifa ya kila mwaka ya Akorino katika shule ya wavulana ya Nakuru, kaunti ya Nakuru. Akizungumza katika hafla hiyo, Rais amevunja kima chake kuhusu migogoro inayoshuhudiwa kati ya viongozi wa Kenya Kwanza, akisema kamwe hatakubali viongozi kuzozana, kwani hali hiyo yaweza ikatumbukiza taifa la Kenya kwenye vita.
Mimi naamini vile naibu wa rais amesema, tuungane, tushirikiane, tuweke amani, sisi wote tuchangie katika kuhakikisha Kenya yetu ni Kenya moja.
Kufuatia mgawanyiko unaoshuhudiwa kati ya naibu wa rais na baadhi ya viongozi wachanga kutoka eneo la Mlima Kenya, rais akisema watakuza viongozi hao wachanga vilivyo ili wawe viongozi bora wa kesho, ila wafaa wawaheshimu viongozi wengine waliochaguliwa.
Na mimi niliwaahidi, and I intend to keep my promise. Mimi niliahidi hawa vijana, mimi nitawalea. We will mentor them so that they become better leaders tomorrow. Better than us even. We will be very proud that we mentored people who became better than us, because that is the surest way of having a greater nation tomorrow.
Kwa upande wake, naibu wa rais Rigathi Gachagua akisema lazima viongozi wote waungane na wawe na umoja ili Wakenya wapate amani, akisema anaunga kikamilifu ajenda ya rais ya kuunganisha Wakenya.
Rais, sisi ni wafuasi wako na sisi kazi yetu ni kukusaidia. And we have no other role. Ours is to assist you to succeed. What I want to say is that let people not create narratives that do not exist. Unity will be achieved just like economic development.
Your Excellencies, allow me to ask you not to go, not to allow the direction that I am seeing things are going to proceed. Because if that happens, Your Excellencies, we shall not be able to deliver to these people of Kenya.
Kufuatia mjadala ulioanzishwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua, ugawi wa fedha wa One Man One Vote One Shilling, gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata akisema kama viongozi wafaa kuangazia mifumo ya ugawi wa fedha ambayo haitaumiza wananchi kutoka maeneo fulani. Hoja iliungwa mkono na gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki.
Kuko na debate imetokea ya one man one shilling one vote, wengine wanasema 1 kilometer one shilling one vote. Your Excellency, my view is zote tuzicombine tutengeneze one God, one aim, one destiny.
We must speak peace, we must speak unity, we must say things that can unite the whole country, even if sometimes it means sacrificing our own interests as a community, as a county, because Kenya is one.
Isaac Musyoka, Undugu TV.